Welcome and welcome to Augustine Official. Na leo hii tumepatana na okay, tulipanga, tumetoka shule in fact. Tumetoka shule tukaamua tupitie hapa, tumepeleka lunch na partly school fees. Juu wewe kijana alikuwa arudishwe nje leo, so ikabidi tumeenda na ile ndogo yenye tulikuwa nayo tukapeleka. And with me here ni one and only Lavender.
No, one and only. Wow. Kwanza
Unataka kujiintroduce aje?
sasa umesema one and only. Msadi mimi nasikia fiti.
Nasikia fit.
One and only. Unasikia that statement one and only.
Maybe inamaanisha sijaipatana na mtu mwingine anaitwa Lavender.
Ah.
Lakini sijaipatana na mtu anaitwa Lavender.
Ah, sasa unaona, sasa unaona.
Wewe ndio wa kwanza.
I'm proud to be called Lavender.
Sawa. So, leo tumefika hapo alafu ukaniambia hujakula lunch.
Ah, nakwambia.
Sasa unapika aje lunch kwa nyumba alafu ukose kubeba yako ama kukula?
Ah, sasa si hivyo. Like sasa unaona ilikuwa kiasi.
Oh.
Eh.
Sawa sawa. So leo tumeamua at least nimlete mahali akula hata kama ni cheap. But tumetoka shule kwanza. So hatujakuwa tukimeet this frequent. So unapata most of the time ni ile niko shughuli zangu naye kwa shughuli zake. Kama ni kupatana ni ile tu niende pale kwa nyumba niwasalimie wakiwa na Jaden alafu nirudi. Ama the times tunakuanga na Faustin na Ken tukienda kuwasalimia hivyo ama kuwapelekea stuffs kidogo kidogo hapa na pale. But leo sijaenda mahali, sijaenda kupiga sali yangu ya kawaida. Mi sometimes hufanya car wash. So leo sijaenda kwa sababu kuna venye baridi ilikuwa imeniingia kiasi. So mi nikasema acha tuende shule tupeleke school fees kidogo juu tulikuwa tumepigiwa simu tukaambiwa mambo ni mbaya hapa na pale. So ikabidi tumeenda. So unasema aje Lavender?
By the guys, by the Lavender. Nakuwa nimefurahia by the way, nimefurahia. Sinanga stress. By the I'm Lavender, by then at least leo guys, by the leo, nimespoiliwa, si nimesema hivyo? Kwambia nimespoil.
Itakuwa frequent, Mungu akitubariki, akibariki tu mifuko zetu itakuwa frequent.
Eh, by the sasa una hiyo kiasi hiyo pia inakubalika na Mungu anaibless place imetoka. Like, by the nimefurahia, nimebambika at least. Kwambia I'm that one girl. Oh, anapendwa. Oh, sipendwi.
Unaweza kupeleka watu mbio.
Ah, ah, si hivyo. Like mimi napendwa na wasee wengi, si wewe lakini.
Yeah, actually unakuwa celeb.
Ay, mceleb mwitu.
Kwanza hakuna mi huchukia kutembea na wewe by the way. Juu utasimama maybe tulikuwa tumechelewa tuko na kitu kama 10 minutes then umesimama na watu kwa barabara.
So, imagine I know just lakini si unajua mimi ni celeb mwitu.
Hii. Wala usimama guy.
Imagine mimi ni celeb mwitu but though bado sina ka kitu but God ataileta but sasa unaona mpaka tu ni interact. Unajua sasa place nakaa like mimi husema with my conditions siwezi anza kuwa na siwezi kuwa adui ya kila msee mpaka tu nikuwe friendly na wasee cause like, kesho naweza taka wanisaidie, si ndio?
Yeah.
So unaona kama tulikuwa tumekorofishana, no one hakuna msee atakubali kuniokolea.
Ni ukweli.
Eh,
But mimi husema hivi nikikutaka mahali very fast.
nduthi.
Heri tu nduthi ama Uber mara moja juu Ati nimekukujia, najua tuta take long but
Lakini ukisema ni hiyo ni nakwambia tembea unipende ikakaa mbili na kuja mbili nageuka 2 hours.
we. So hebu ambia watu kitu.
Aki by the way guys, me I'm happy at least leo. By the way leo nafurahia the fact that tumepelekea Jaden chakula shule. At least amebambika. So unajua yeye mwenyewe alikuwa amefurahia.
Hadi alikuwa anataka kuja na sisi by the way.
Eh, plus hiyo school fees. So unaona like umecheza ile part yako kama Augustine sasa. Of which pia mi I'm happy. I'm happy.
Ni kusaidiana ile kidogo yenye tuko nayo, hiyo ndio tunatumia mtoto asiteseke, asifukuzwe fee hata kama hatujamaliza.
Eh, hiyo ni ukweli. Eh, lakini sasa tunajua like tunasema okay, naweza iweka aje? Unajua sasa like kazi tunafanya pia it's not haiko that mtongoje that giving, si ndio?
Yeah.
Sasa unaona sasa najua una struggle.
Ni kung'ang'ana tu.
Sasa unaona mimi nao siwezi kupiga hiyo pressure ati oh leta fanya. Hiyo tu.
So leo nataka kuuliza maswali kidogo kidogo.
Okay, you are free to ask.
Mtu akikuuliza Augustine ni nani, unamwambia nini? Augustine, who is Augustine?
Oh my God.
Yaani ile character yenye unajua Augustine ako hivi na hivi na hivi.
Okay, about Augustine.
Yeah.
Like maybe my kitu kama Mori. Oh, pole. Azi nika beshte hivi beshte.
Character wise.
Like ile yani mtu anakuuliza Augustine type gani ya mtu, unaweza mwambia ni?
Character wise as in? Okay, like si ule tu msee jovial, ule msee usipomchokoza hamtachokozana. Sasa unless mtu akucross ndo pia uonyeshe the other side of you, but kwa ground wewe ni mfiti tu hivyo.
So today leo imekuwa siku poa juu hata kama sijafanya nini, hata kama sija inaitwa aje, hata kama sijaenda job, baridi ilikuwa imeingia kidogo, so I had to go kunini kupumzika kidogo na nini.
At least tuko na hiyo time yetu sasa sisi.
Na nikasema hakuna haja niingie kwa nyumba nilale, wacha at least niende juu nilikuwa na hiyo option maybe ya kutuma ile kidogo nilikuwa nayo aende alipe fee, but nikasema acha leo at least tuende Jaden akituona pale dad mom side, then maybe anaweza furahia. Hadi umesikia mwalimu anasema leo at least amekula akamaliza. Sasa sometimes hupewa alafu anakula kidogo anamwaga.
Eh, by the way, unaonanga narudi nayo home. But
Yeah.
unaona sasa at least hata mwalimu amekujua. Sasa kutuma ileti shangwe.
Eh, ni kweli.
So ukipata tu chance, wewe pia jipeleke hapo at least. Na najua enyewe kuna mtu kama huyu, kuna that father figure sasa. Usipoteange.
Ai, huwa sipotei.
Lakini sasa unaona hata kama kuwa busy, but at least na useme maybe kama kitu kama Sunday ama Saturday, one of those weekends wajiavail.
Sasa zilikuwa busy.
Msee inaleta shangwe pia.
Ni kweli. Alafu pia nimesikia ukilia nywele. Nywele inakaa mbaya.
Like acheki lakini unaniibisha.
Ah, sasa kama inakaa mbaya inakaa mbaya.
Like you know in
But unajua sasa kuna ile kitu tunasemanga opportunity cost. Opportunity cost ni ile pesa yenyewe una sacrifice, unasema hutafanyia hii kitu, unafanyia kitu ingine.
Na sasa unaona juu kama for example hiyo dhao mbili yenye umeekelea shule, ningekwambia unipea nywele, si mtu angefukuzwa.
Unaona? Eh, but pia wewe ni mtu understanding juu kuna mtu angesema wewe nipe school fees utajitafutia baadaye, unaona?
Eh, sasa unaona, lakini unajua sasa mimi pia nataka consider the fact that Jaden ako shule anasoma, plus hii term unajua sasa ni wako na let's say 2 months shule.
Hakuna, yeah, 2 months na umalize.
Sasa ikiisha itakuwa imebaki one.
Yeah.
Sasa unaona, sasa mpaka to make sure pia ame catch up na wengine. Nywele ni baadaye, hata ikiwezekana mtu baby girl anaweza nyoa nywele, mtu wake akae fit.
Ah, hapana, hakuna haja. So ile kitu itafanyika ni at least naona nikiingia job kuanzia maybe kesho. Nikimalizia nikitafuta ya kumalizia nini ya kumalizia fee. Pia nijaribu kuangalia hata so, si lazima nini usonge pesa mingi. Si hata ukipewa 800 unasonga tu na itakuwa fiti, si ndio?
Nakwambia sasa hiyo 850 itagonga miezi kwa kichwa.
Pana usizoe nini kukalisha hivyo nywele.
Ah ah, si ati nisizoee kukalisha. Unajua mimi najua texture ya nywele yangu, si ati ile ya kuharibika haraka.
Oh.
Eh.
Hizo ni vitu kidogo kidogo zenye huwa sifanye nini, huwa si pay attention to sometimes, but you have to forgive me, eh?
Unajua mimi, unajua sasa pia mimi like mpaka I must consider. Hata nitaka, unajua sisi je kile lifestyle ya after every month na nashuka nashuka kwa hiyo pesa hakuna. Sasa unaona, why should I stress myself? Nikipata hii mwezi, let's say by the next end of this month kama nywele itakuwa imechapa, na najua hiyo pesa maybe hakuna. Si unaona bado inanisukuma.
Yeah. So the things hizo ni hiyo ni part of the many things I like about you. Yaani wewe ni mtu wa kuweigh kitu unasema hii tunaweza anza kufanya kuwork from this point tu hii inaweza ngoja kidogo. Si yule mtu wa kupea mtu pressure. Una weigh msee amefika wapi kimapato, then demand zako zinakuwa below there. Unaona? At least unapea mtu time ya nini kujikusanya tena.
Unajua sasa pia mimi naelewa condition yako. Sasa siwezi kupiga na mapressure. Alafu unajua sasa unapata hata zile stuff kiasi unanifanyia hata wewe mwenyewe, maybe ulisacrifice usikule ndio hiyo pesa kiasi ni si unaona?
Yeah.
So I'm like I'm trying to weigh that. Sasa unaona? Imagine sasa nichukue pesa zote maybe bado niko na nakupea pressure huku msee. Hiyo nilikuwa nasikianga msee alijinyonga juu ya depression.
Ah, mi nakuja najieleza.
Hakuna, unajua sasa wanaume wanakuanga hukuwa na that ego. Yaani hata msee hadi kama mwanaume ako na ile shida inatoshana aje, hawezi tu kaa chini akuja kuambia, si ndio?
Yeah, we have to face it kwanza.
Eh.
Ikitusinya kabisa ndio tunaamua sasa watu wanaamua kuchukua sasa wanaanza kumake decision zingine mbaya mbaya.
Mtu unaona like sasa unasema mimi hutaka aje? Hata kama utakuwa depressed, but usikuwe depressed na jina Lavender. Ukuwe tu depressed na mtu alinifanyia huko nje, but sasa ukikuja huku side ya Lavender na Jaden, we are that one happy family.
Yeah, mi napenda kwanza venye una sacrifice kutunza yule mtoto.
Like usikie by the way, hata at least leo nimeletwa out.
Itakuwa frequent by the way.
Eh, bidhaa ndabambika.
Eh, juu mi okay, sioni venye kuanzia Monday mpaka Friday naweza kosa at least hata kama ni punch.
Hiyo point ni kupeleka mahali ukule chips ukunywe na soda. Si alafu hiyo imebaki upande nduthi urudi kwa nyumba, si utakuwa sawa?
Eh, nakwambia hakuna mbona tu hapana, sasa niko na idea. Badala tuende tu hiyo punch. Hiyo punch tunasema aje, tunachukua tu ruabe, tunapika tu chakula ingine fiti kwa nyumba. Alafu so tatu naeka.
Na by the way sijaifanya nini? Sijai kupikia.
Wale unajua kupika?
Sijai kupikia. Nafaa kukupikia siku moja.
Na by the way inaweza kuwa fun.
Yeah,
Unajua zile stuff tulikuwa tunafanyanga kitambo, at least okay, si at least sawa. At least hata tujikumbushe, okay. Hata kama tuko that hatuko together, but at least hiyo bond kwenye hadi mtu yake grow up anajua sasa babangu na mamangu wako. Si unaona? Eh, but sasa behind the tent hapo piga shughuli zako, mimi nipige. Hatuwezi pigana hizo mashughuli wewe.
Sasa si tunajijua, usiseme mengi, usiseme mengi.
Eh, but imagine ni fun by the being around you.
Lakini alafu inanikumbusha.
Mm?
Unaona, unajua venye nimefika, venye nimekukujia kwa nyumba, hata sijaingia kwa nyumba.
Mm? Mm?
Juu nilikuwa nafaa kuhakikisha kama ulibuy. Ni first thing aliniambia nihakikishe kama ulibuy hizo shopping ulikuwa unasema. Sijui kama ulibuy.
Oh, wewe usikie aje?
Eh.
Let me ngoja nikuonyeshe.
Eh. Ah, mimi nadhani pesa unatoa.
Pesa gani? Sasa mimi utembea by the way nikwambie, hakunanga kitu like okay, ni kama sasa hivi utoe do yako, unipe alafu mimi niende ni spend ufala.
Eh.
Sasa tuna at least niko na evidence hizo stuff zilifanywa.
So pesa ulitum. Ah, si tulikupatia 5K. Hii 400 ulitoa wapi?
Siwezi I can't mzee, I can maneuver, I can siwezi kosa ground.
Yeah, but hii naona inaweza kusukuma for inaweza wasukuma na mtoto for around 2 weeks.
Au just let's say a month hivi kwa sababu
Lakini obviously kuna vitu zitaisha before hiyo mwezi ishe.
okay, maybe tuseme kwa hii lotion. What else? Nakwambia nilibuy vitu smart smart wewe. Na hii raha. But una vitu kama chumvi, nilichukua 2 kg maziwa, sasa unaona pia nimeishika nimebuy. Au sasa tuko kwa nyumba niko tu mimi na Jaden. So unaona tunatumia stuff kiasi. Tunaambia tunapika tu mchele nusu kilo yote pe. So unaona? So unaona like at least by the thanks for
Yeah, so itasukuma sukuma.
the sacrifice kwa sababu by the you mna consider the fact that niko na mtoto. So unaona nyinyi ndo nategemea.
Yeah.
By the God awabariki.
So leo kesho kuna mahali uliniambia tuende but sita make. Uliniambia kuna client anakuita place alafu ulikuwa unataka ni kwa company.
Eh, so like though of which pia alikuwa ameniambia ako 50-50, maybe weekends ndo yeye anaweza patikana. Unajua kuna haja mzee akuje kwa nyumba saa 4 usiku ati pia unajua sasa pia pande yangu inapaswa kuconsider security.
Yeah, alafu in case uta confirm juu kama kesho nitaenda job ilikuwa maybe niende kitu kama saa 2 hivi. Nitakuwa nishakupeleka maybe nika plug hizo vitu nikaziset, so ukienda tu unaingia tu job.
Eh, though, lakini mi personally I prefer over the weekend kwa sababu una weekdays kufanyia clients, unajua ni msee ako na haraka haraka. So pia kuna tunapaswa tu kutake your time.
Yeah, sure.
Eh, so unajua weekend mtu akwambia aje ako kwa nyumba the whole day. So unaona it will be much better. Of which hadi alikuwa ameniambia naweza prefer weekend, but aliniambia tu ata communicate akishaangalia schedule yake.
Sasa at least nadhani weekend niko free, so naweza kupeleka, tunaweza hata shinda huko the whole day.
Na ice cream date, ngoja ngoja.
Alafu lakini ngoja.
Ulikuwa tupeleke tukule ice cream.
Sasa unajua sasa venye okay, Saturday.
Unajua
Juu sasa unajua Jaden anatoka shule late, unaona? By the time unaenda umpick, umprepare nini nini vitu mingi mingi uniform kufua nini.
Eh, by the itakuwa sa
So unaona ita take a lot of time. So ile kitu naweza sema ni tufanye nini inaitwa aje tu ikuwe Saturday at least tukuwe na nini enough time together. Unaona? Plus pia nafaa kunyolewa, unafaa kusongwa. So hizo vitu zote utajua venye tuna assist.
Wajua sikia nimefurahia ndani ya roho kwanza kusema tu story ya kushukwa. Wow. Sasa nakasikizia.
No, sometimes you have to be, unajua si lazima yaani okay, mi naona venye nywele inafanana, unaona?
No, eh, sasa unaona.
Na pia mi inafaa kuni affect that the fact that iko hivyo na tuko around, so lazima tukuwe affected.
Sasa ngoja, si mko around ati na kuaffect at least. Ngoja usi ushaanza kufika kwa point.
What?
Na kuaffect, hiyo nywele yangu ina kuaffect. Oh my God.
Sasa si tu sana. Unajua okay, mi najua the fact that huwezi tembea bila kofia.
Ina okay, unajua obviously like
Unajua mtu akikuguza hivi kidogo ushaanza kuambia ni embarrassing me, no?
like see, what apart from the fact that now kofia, at least una wenyewe hadi unakafeel, si ndio? At least nikuwe presentable.
Eh, na feel yeah, unafaa kuwa presentable by the way.
Eh, sasa usingesema tu hivyo.
By then unajua hadi client akikuona anaona yenyewe huyu kazi anafanya inamsaidia.
Eh. Sasa kitu yenye siwezi weka tu ni nails, lakini hiyo tutaishughulikia. Naweza paka tu hata kama ni hizi madoido sipendi kwa mkono.
Sasa si ndio maana
So maybe tu nywele juu una kama vitu kaa gel ukipikia mtoto iende kwa food sasa unaona.
Yeah, itakuwa nini?
Huwa zinatoka toka, so sitaki hiyo.
Hakuna haja uweke alafu unafuanga una nini nini.
Kwambia mimi ni wife material, si ndio?
Do I know that? Wacha kwenda hiyo route.
See, I used to cook, but then I used to cook tene. Si unakumbuka?
But sasa
Una everything about me yenye ulikuwa unajua kitambo, bado hivyo tu ndo sahii niko. So ni 4 years down the line. It's the same same, tuko tu hivyo, nothing about me. Maybe the fact that nakula sana, lakini sikuli sana. Appetite
Lakini ngoja, si umefagia tu sahani mbili ya chips.
lakini imagine bado ilikuwa appetite. Unajua hata chipo, unajua tu
Lakini ulikuwa umesema ulikuwa umekula breakfast and so
alafu unajua si wewe unaona sasa chipo, unajua chips ni kama tu chips mwitu sasa. Ukikula usikiangi mahali imeenda, so unasikia njaa vizuri. Lakini imagine iko fiti pande yangu.
ina noma. So what we do, hiyo nini kwa saa hii nafaa kupeleka utachukua Uber sawa?
Ah, mi I prefer nduthi.
Juu anduthi.
Unajua Uber it's kind of expensive, so acha nitumie kidogo alafu ingine wananipea ka pocket money.
Sawa sawa, alafu ndio niende niangalie vitu kadhaa. Juu kesho pia nikiamka nitakuwa na shughuli mingi, unaona?
By the way, so like juu hiyo story by the before kumbuka, by the way ndakutumia vitu ziko required mahali nizidi at least vitu kama uniform hivyo longi yake imeraruka, so na hatutashinda tumeshona shona, so at least tuna replace kamoja, tuna replace hivyo hivyo tu, alafu by the time tunakam kurealize tukawa tushabuy pe ingine.
Okay. Yeah. Sawa sawa, so juu ya masaa, nadhani masaa yanakimbia sana na kuna vitu kadhaa nafaa kufanya. So what we do ni nitaacha uende, then pia upike mtoto shule, alafu tutafanya nini? Tutaongea, si ndio? Alafu nitakupanga venye kutaenda.
Okay, no problem.
So guys, thank you for watching this video. Na thank you for this video, watching this video, and follow and subscribe for more.
By the subscribe, by the you can share that.
Subscribe for more. Pia tutakuwa tunakuletea together.
Oh, by the way, ndio ni channel yetu.
More videos, more videos.
Si ni channel yetu mimi na wewe.
Tutajua maneno. Thank you for now. Bye.